Ili jamii ijue kwamba Free Church ni mahali pa kukimbilia. Na mwingine ili waumini waje, sio mpaka tuandae mkutano, sio tuandae. Mkiifikia jamii na kuisaidia, angalia ni changamoto gani ambayo inasumbua, hata kama huwezi kuwasaidia kwa asilimia 100, lakini kwa sehemu mchukue kwa sehemu, msaidie. Mkisema kwamba labda siku moja, labda kila mwisho, labda kila baada ya miezi 6 tutakuwa tunakusanya sadaka fulani, hii ni sadaka special kwa ajili ya kusaidia jamii kuzunguka. Hata siku moja mkapitisha kilo moja moja ya sukari kila familia, hawezi wakawasahau, hawezi wakaona kwamba hii kanisa lipo lipo tu. Lazima kanisa lisaidie jamii inayolizunguka. Haleluya! Kwa mpaka tuwe na nini? Hela. Haleluya! Sababu nyingine, sababu ya tatu, kwa nini walokole ni maskini na lazima kuwa maskini? Jambo la tatu, kusubiri muujiza mahali ambapo panahitaji kupata maarifa au kuanza kufanya. Okay, kwa lugha nyepesi, tunaamini kwamba kila kitu kinakuja kwa miujiza. Kuamini kwamba kila kitu kinakuja kwa nini? Kwa miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Kinachotuferishi wa Kristo, tumeaminishwa kwamba kila kitu ili ukipate kinakuja kwa nini? Kwa miujiza. Kinakuja kwa kuomba tu. Bwana asifiwe. Kuna sentensi nimeongea ni kwamba maombi sio mbadala wa nini? Wa maarifa. Sio kila kitu ambacho Mungu atakileta kwako kitakuja kama miujiza. Kuna mtu unashindaga nyumbani, yaani mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita uko nyumbani unasubiria pesa zije, unashinda kuomba Mungu nibariki pesa, nibariki pesa, nibariki hela, mimi na biashara zangu. Haujishughulishi, haufanyi kazi yoyote, hufanyi biashara yoyote, alafu unasubiria pesa ije kimiujiza. Nisikilize, ni kweli huyu Mungu ni Mungu ambaye huwaga anaruhusu miujiza, lakini sio kila wakati pesa itakuja kwa nini? Miujiza. Yaani kuna pointi ambayo Mungu mwenyewe akishaona mazingira ya kuwa mwanangu hapa amezidiwa, huwaga anaruhusu muujiza wa pesa kuja. Ila kama una nguvu na akili timamu, una miguu imeenea na una afya nzuri, usubirie nataka niombe hapa, nitashinda hapa nyumbani, omba Mungu, hela, hela ije, pesa. Na sasa hivi matapeli wameingia kwenye Injili, unakuta mtu anakuambia okay, inua simu yako, inua simu yako juu, nataka niombe simu, utaanza kuona pesa inakuja. Walokole ninyi jamani, walokole. Hey! Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Unakuta mchungaji na kitambi chake limeshiba, limekula pesa za watu, anakuambia inua simu yako juu, halafu itikisa hivi, ninaamuru katika jina la Yesu. Unajua muda mwingine tunatumiaga jina la Yesu vibaya. Biblia imesema kwamba usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ninaamuru kwa jina la Yesu, M-Pesa kuanzia sasa, ninaamuru pesa ingie kwenye simu yako. Jamani, haya ni mazingaombwe jamani. Walokole tuwe macho. Shetani yuko spidi sana kulifunga kanisa.